Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi samil alim minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi almulhimi bis-sawab. Wassalatu wassalam على سيدنا محمد الناطق بالحكمة وفصل الخطاب وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد وجهي واهد قلبي بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Inshallah, kabla ya kuanza kile ambacho kwamba kimeniketisha hapa kuanza, ni kutoa tanbihi kwa wazee wetu na ndugu zetu kwamba kinachoendelea sasa ni njia ya kimasomo, ni wazo la wanafunzi ambalo kwamba wamekuja nalo. Manake burda ni somo katika masomo yao ambao kwamba wadurusu katika Madrasatu Nuri al-Islamia, na wakati ni mdogo, masomo ni mingi. Sasa wakaamua kuwe na masomo ya msikitini, miongoni mwao ni tafsirul Quran ambayo yaendelea, miongoni mwao ndio tumeanza burda. Nadhani burda tulikuwa tumefika kuitafsiri katika mlango wa pili, tukimaliza bado beti tatu, astaghfirullah min qawlin bila amalin, lakini wakaniomba tuanze tena mwanzo, iwe ni katika njia ya mutalaa, na vile vile katika jambo ambalo kwamba litaongezeka hapa ni kwamba wanasoma pia katika madarasani huiribu hii burda, i'rabu alburdati almadih, huwa wanairibu burda. Kwa hiyo wazo likaja kwa kuwa burda huisha mapema, iwe wakitafsiri na tukiiribu tena, na nadhani tutashuhudia wakaamua na kurekodi na vitu vingine kwa ajili ya mutala. Nadhani ikiwa kimbia vitu akimbia vikoto, manake tukishasoma masala ya tena kuja ustadhi sijui nini, ikiwa huku concentrate darasani wanajua wao wenyewe. Nikikupita ukija tena nikikuuliza hujaelewa wapi, ukanitolea macho, hujua anze kunieleza hujaelewa wapi, bimaana haukuwa hadhir katika darasa. Huwa ni masala mengine hatutoeleta hapa msikitini tukashtua watu ambao kwamba tusikiliza nje. Alhasil, kwa nini naeleza haya? Naeleza haya isieleweke kwa baadhi ya watu kwamba twafanya riaa. Sijui nafahamika. Isieleweke kwa baadhi ya watu kwamba kinachofanyika ni nini? Kwamba tutaka tuonyeshe. La, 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 la. Kinachofanyika hapa ni masomo, na tutumia spika kwa sababu kuna na wanafunzi wa kike ambao kwamba hawako katika bikai kama hii, wako nje, ili wanachokipata wanafunzi wa kiume na wao walioko nje wao ni wenye kustafidi na kile ambacho kwamba chazungumzwa katika somo hili hapa msikitini baada ya kuisoma Burdatu al-Madih. Kwa hivyo itakuwa si somo la kila siku. Kila inapotuingia burda, ile wiki ya burda, maanake tumegawanya vikao vya maulid katika sehemu tatu. Kuna wiki tusoma Simtu Durari, kuna wiki tusoma nadhmu ya Barzanji, na kuna wiki tusoma Burdatul Madih ambapo kwamba ni wiki hii. Kwa kila baada ya wiki mbili ndo kutakuwa na jalsa kama hii ya burda, na inshallah tuna hamu pia Mbeleni tutaweka darasa zingine sasa za kuitafsiri Simtudurari, kuitafsiri Burdatul Madih, manake ni vitabu. Maana katika malengo ya kuitafsiri hii Burda ni baada ya kupata maneno mingi sana pale msikitini, wasoma kitabu maneno ya shirki, maneno ya nini, tukaona kuna haja kubwa sana ya sisi kuitafsiri Burda ili wale ambao kwamba hatujui, tukiwa miongoni mwao ni sisi tunaozungumza, tupate kuelewa ubeti kwa ubeti, kilma kwa kilma, Al-Imamu Muhammad ibn Said Al-Busiri alikuwa yuwamaanisha nini akiyazungumza yale ambayo kwamba ameandika kwenye kasida yake ya kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tutaanza tukikimbilia wakati, tuna takriban dakika 15, na nadhani baina aidina Al-Burdatul Madih wal-Imam Al-Busiri. Mbele yetu, kati yetu kuna Burda na kuna mwenye Burda ambaye kwamba ni Al-Imamu Al-Busiri. Kwa kabla hatujaingia katika kuitafsiri na kuiribu Burda, inshallah tutamueleza kwa ufupi sana, manake tulikuwa tushamueleza katika darasa zetu zilizopita, lakini kwa faida yao wanafunzi ya kutalii, inshallah tutamueleza tena kidogo Al-Imamu Al-Busiri, kisha kitakachofuata ni i'rabu ya kama beti mbili hivi peke yake, kisha inshallah tutakomea hapo. Katika wiki ya Burda itakayofuata tutaanza rasmi kuanza kuitafsiri tena Burdatul Madih, na ni tambii kwa wanafunzi, kila tukimaliza kusoma Burda mutaitafsiri kilichotafsiriwa katika wiki iliyopita na mutaribu kilichoribiwa katika wiki iliyofanya nini, iliyopita. Si tumeelewana mpaka hapa ama hamjanielewa? Ewa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Imamu Al-Busiri ni nani? Al-Imamu Al-Busiri ambaye kwamba ndo sahibul Burda, Burda ambayo kwamba kama wanavyoisifu wanazuoni tofauti tofauti, wasema hakujatungwa mtungo wa kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Banat Suade, kasida ya Ka'b ibn Zuhair inafuata Burda, na hakuna mtungo wengine ambao kwamba ushatungwa ambao kwamba ni wenye kuushinda nini mtungo wa Burdatul Madih, kwa balagha iliyotumika ndani, kwa lugha iliyotumika ndani, kwa sifa zilizotumika ndani kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikafikia mahali baadhi ya ulama wakamuita Rasul Muhibbin, wakamuita al-Imam al-Busiri Rasul Ashiqin, kwamba huu ndio kichwa cha watu wenye mapenzi, huu ndio kichwa cha watu wanaojidai wajua kupenda. Sasa huyu ndio kichwa wao, kwa namna al-Imam al-Busiri alivyoweza kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Burdatul Madih ni ya al-Imam al-Busiri, kwa jina lake akijulikaniwa kama Abu Abdullah, Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id ibn Hammadi As-Sanhaji Al-Busiri. Muhammad, kunya yake ikiwa ni Abu Abdullah. Jina lake tulizungumza tukasema jina hugawanyika sehemu ngapi? Tatu. Kuna laqabun, kuna ismun na kuna kunyatun. Laqab zake tushataja, sawa? Rasul Muhibbin na zinginezo zinginezo. Kunia yake ni nani? Abu Abdullah. Hadhir. Jina lake ni nani? Muhammadu ibn Saidi ibn Hamadi As-Sanhaji Al-Busiri. Hili ndiyo jina lake. Katika suala la amezaliwa wapi, katika tarikh Ya al-Imamu al-Buswiri, ikhtilafu imekuja kuwa amezaliwa wapi, lakini kauli iliyoshika ni kuwa al-Imamu al-Buswiri amezaliwa katika mji unaoitwa Dallas, ambao kwamba kwa katika ardhi ya Masri. Kuna wale wasema la, amezaliwa Algeria, lakini kauli iliyoshika ni kwamba al-Imamu al-Buswiri amezaliwa katika mji unaoitwa Dallas, ambao kwamba uko katika ardhi ya Misri, min ihda qura Bani Suwaif. Al-Imamu al-Buswiri, jina Buswiri, baadhi wasema kwamba ni kijiji alichozalikana nacho. Tuelewane, ni kijiji ambacho kwamba amezaliwa katika kijiji kama hicho chaitwa Buswiri, na akaitwa Buswiri. Baadhi wasema la, Buswiri ni kunia ya babake. Babake alikuwa akiitwa Said ibn Hamadi Abu Swiri, ikiwa ni kunia yake Abu Swirin, na ndio maana akaitwa Muhammad ibn Said ibn Hamadi As-Sanhaji Al-Buswiri, kwa kunia ya babake Abu Swiri. Hii ni kauli ambazo kwamba ni akwali ambazo kwamba ziko katika kuieleza tarikhi yake. Al-Imam al-Buswiri, wale wanaozungumza wakisema amezaliwa katika ardhi ya Algeria, baada ya kutoka Algeria ndo akaelekea zake Masri kwa ajili ya kujishughulisha na elimu, na kule ndipo kwamba akapata jina la Buswiri na mengineo na mengineo. Al-Imamu Muhammad ibn Said, kuzaliwa kwake. Al-Imamu Muhammad ibn Said baada ya kuzaliwa na kukulia, wenye kueleza tarikhi yake watuambia alijishughulisha na elimu katika umri mdogo sana. Alihifadhi Qur'an akiwa na umri mdogo, alijifundisha khati na mengineo akiwa na umri mdogo, akiwa mwalimu wake kama sijakosea akiitwa Ibrahim alomfundisha khati, tutakuja mtaja mbele tukijaliwa katika kuzungumza. Al-Imam al-Buswiri, tukienda haraka haraka, alisoma mashrab ya elimu yake ni kutokamana na walimu tofauti tofauti, lakini mwalimu wake maarufu ambaye kwamba ajulikaniwa ni Abul Abbas al-Mursi. Abul Abbas al-Mursi huu ndo alikuwa mwalimu wa al-Imamu al-Buswiri. Na ukimwangalia Abul Abbas al-Mursi, mwalimu wake naye ni Abul Hasan Ash-Shadhili. Abul Hasan jina lake akiitwa Ali ibn Abdullah ibn Abdul Jabbar Ash-Shadhili, lakini maarufu tasikia al-Imamu Shadhili, al-Imamu Shadhili, ama utasikia Abul Hasan. Ukisikia Abul Hasan Ash-Shadhili fahamu kwamba ni al-Imamu Ali ibn Abdullah ibn Abdul Jabbar Ash-Shadhili. Kwa hivyo mashrabi yake tayari utayaona ni mashrab ya Ash-Shadhili. Al-Imamu al-Buswiri vile vile na yeye naye amesomesha, ametoa wanafunzi. Katika wanafunzi wake ni Fathuddin Abul Fathi Muhammad ibn Muhammad al-Amri, kiitwa Fathuddin kwa ni lakabi yake, kunia yake akiitwa Abul Fathi Muhammad ibn Muhammad al-Amri. Katika wanafunzi wake vile vile ni Abu Hayyan Athiruddin, na akiitwa Muhammad ibn Yusuf al-Gharnati, Muhammad ibn Yusuf al-Gharnati. Hawa ni katika wanafunzi wake. Na wanafunzi wa Imam al-Buswiri walikuwa ni wingi wingi wingi, hatutobahatikiwa kuwataja kwa wakati mdogo ambao kwamba tuko nao. Al-Imam al-Buswiri vile vile ameandika mashairi mingi sana, Na katika ilmu aliyobobea nayo al-Imam al-Buswiri, alizama sana katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akatunga shairi nyingi. Hata ukiangalia katika diwani yake, diwan ya al-Imam al-Buswiri, utapata shairi zake tofauti tofauti, akimsifu Mtume, akijadiliana, akishindana, yani mujadala na manaswara na watu wengine, utapata mashairi yake. Katika mashairi yake al-Imam al-Buswiri ni ile shairi ambayo kwamba ameifanyia muaradha Banat Suad ya Ka'b ibn Zuhair, ameifanyia muaradha na shairi yenyewe yasomeka: ila mata anta billadhi mashghulun wa anta an kulli ma qaddamta mas'ulun, kama inavyoteremka Banat Suad faqalbi al-yawma matbulu mpaka mwisho. Kwa al-Imam al-Buswiri naye katika kasida zake iliyosheheni ni hii amin tadhakuri jirani bidhi salami, lakini si hiyo tu, ana hiyo ambayo kwamba imeifanyia muaradha Banat Suad, vile vile ana zile kasida zake Hamzia, ikiwa kaifa tarqa ruqayyaka al-anbiya'u. Anu ukisikia hamzia, kuna hamzia, kuna baia, kuna haia. Yani ni kasida ambayo kwamba yaisha na hamza, yaitwa hamzia. Yani ukiangalia katika wizani wake na kafia yake utapata yaisha na hamza. Kuna hii inayoisha na mim ambayo kwamba ni Burdatul Madih, kuna baia na zinginezo. Kwa hivyo katika hamzia ndio hiyo kaifa tarqa ruqayyakal anbiya'u ya sama'u ma tawalatha sama'u lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u. Ni katika kasida ambazo kwamba tukimaliza Burda tutazielekea katika kuzitafsiri katika masomo yetu ya darasani. Vile vile Burda yenyewe hii tunaizungumzia nayo pia imefanyiwa muaradha na shuara tofauti tofauti wameifanyia Burdatul Madih muaradha, akiwa miongoni mwao Ahmad Shauki Bek amiru shuara, akiwa miongoni mwao Mahmud Sami al-Barudi ameifanyia muaradha Burda, akiwa miongoni mwao Khalid Shaibani ameifanyia muaradha Burda, akiwa miongoni mwao al-Imam jina limenitoka lakini akiitwa Abdul Muttalib, kitu kama hiyo pia naye pia ameifanyia Muhammad ibn Abdul Muttalib ni katika shuara ambao kwamba wameifanyia muaradha Burdatu al-Madih. Ukiangalia kwa mfano katika Kashful Ghumma fi madhi Sayyidil Umma, ambapo kwamba hichi ama hii ni kasida ya Mahmud Sami al-Barudi. Ukiangalia namna alivyoifanyia muaradha Burda, asema katika shairi zake, asema ya raid al-barqi yammamu darat al-alami wahidul ghamami ila hibi dhi salami. Tukizungumzia muaradha ndio mpate kuelewa muaradha katika shairi ni yule mshairi kuja na shairi kwa kutumia shairi lingine ala nafsi alwazni ama ala nafsi alqafiya. Ukaangalia, nadhani qafia umeiona hata katika balagha, katika suala zima wakati mwasoma katika ilmu albadi. Kwa hivyo katika shairi kuna kafia pia, tutakuja kusoma katika fusuli za mbele ilmu al-arudhi. Kwa hivyo ukaona shairi wizani pengine amekuja nao ule ule, ikawa yaisha na herufi ile ile kama katika ile shairi alochukua, au pia pengine topic, mada ambapo kwamba yuwaizungumzia katika shairi yake ni kama mada inayozungumziwa katika ile shairi. Hadhir, narejelea, ukisikia muaradha Katika shairi kwamba fulani amefanya muaradha, kama tulivyoizungumzia muaradha ya Imam al-Busiri kuifanyia Banat Suade alivyosema ila mata anta billadhati mashghulu, na Banat Suad yasemeka vipi? Banat Suad faqalbi al-yawma matbulu. Na huko al-Imam al-Busiri yasema ila mata anta billadhati mashghulu. Sijui tumeelewana, umeona zinavyoisha eh? Kwa hivyo Mahmudu Sami al-Barudi katika beti zake tukitaja kidogo katika kasida yake Kashful Ghumma fi madhi Sayyidil Umma, tuone ule muaradha aliyokuja nao, asema Muhammadun khatamur rusuli alladhi khada'at lahu albariyatu min urbin wa min ajami. Hata waweza kugesi neno ambalo kwamba amemalizia. Vile vile tumemzungumzia Ahmad Shauq Beik, Amiru Shuara, katika kitabu chake ama kasida yake Nahjul Burda, akifanyia muaradha Burda. Ni shairi ambayo kwamba tumeizungumza sana katika darasa, lakini nitaitaja. Asema rimun ala alqai baina albani wal alami. Si tusikie ilivyoenda. Rimun ala alqai baina albani wal alami ahalla safka dami fil ashhuril hurumi. Tuona inavyoshuka na muaradhat zingine ambazo kwamba zimefanywa na wanazuoni katika kuieleza muaradha ya Burdatul Madih. Kwa miongoni mwao tumesahau kumtaja Ad-Doktor Hassan Ibrahim na wengineo na wengineo. Muaradha za Burda ni nyingi sana. Jina la Burda, jina la Burdatul Madih, wanazuoni wasema ukizungumzia Burdatul Madih waizungumzia kasida ya Ka'b ibn Zuhair. Hadhir, sitaelewana. Waizungumzia kasida ya nani? Ka'b ibn Zuhair. Lakini kasida yenyewe hii Maulaya salli wa sallim daiman abada, na mtu akikuuliza katika Burda ni ubeti gani ambao kwamba ni maarufu zaidi, sisi ukimbilia kusema ya Rabbi bil Mustafa, sio? La, ubeti ambao kwamba ni maarufu zaidi katika Burda, hata watoto wa raudha watasoma, Maulaya salli wa sallim daiman abada ala khairil khalqi kullihim. Hii ndiyo ubeti maarufu katika kasida kama hii ikipewa jina ya Burdatul Madih. Lakini kasida yenyewe jina lake nini? Tushazungumza, tumesema itwaje? Naam. Aha. Fi madhi khairil bariya, jina lake ikiwa ni Kawakibud Durriya fi madhi khairil bariya. Hiyo ndiyo jina ya Burdatul Madih. Kwa hivyo tusitatizike. Sijui kaenda mahali mtu akamwambia inshallah tutasoma Kawakibud Durriya, akili zisharuka salala hingani, ghafla wasikia ndio hiyo hiyo amintadhakuri jirani bidhi salami mazatadama anjara muklatin bidami. Kwa jina lake maarufu ni Burdatul Madih, lakini binafsi ismi, sawa, jina lake haswa kasida yenyewe yaitwa Kawakibud Durriya fi madhi khairil bariya. Hadhir. Tukimalizia, kwa nini iandikwe kasida? Wenye kueleza waieleza tarikh ya al-Imam Muhammad ibn Said ibn Hamadi As-Sanhaji Al-Busiri, wasema katika lahdhat za maisha yake, umri wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani wa maradhi ya kuparalyze, ya kupooza. Baadhi wasema ni nusu ya mwili wake chini, baadhi wasema ni ubavu wa mwili wake. Sasa katika yale maradhi ikawa yuutumia ule wakati wake. Unajua mgonjwa wana wakati mwingi sana, sio? Mgonjwa uko very free, ikawa yuutumia kuandika mashairi ya kimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashairi ambayo kwamba yalimjilia usingizini. Yalimjilia wapi? Usingizini. Amelala akaota, min tadhakkuri jirani bidhi salami mazatta dam'an jara min muqlatin. Ndio ujue tofauti ya mawali Na ukimsoma al-Imamu al-Buswiri alikuwa ni wali, japokuwa mwenyewe alikuwa akijikataa kama ni wali Katika maneno aliyoyazungumza kukataa kwa yeye ni wali ni hii ubeti ambao kwamba tulikuwa tutafsiri leo, astaghfirullah min qawlin bila amalin lakad nasabtu bihi naslan lidhi uqumi wala tazawwadtu qabla al-maut nafilatan walam usalli siwa fardhi walam asumi. Azungumza sema sina ibada yoyote zaidi ile swala ya faradhi ni ile somo ya Ramadhani, lakini nawaambia nyinyi, wakhsha dasaisa min ju'in wa min shib'in farubba makhmasatin sharrun min at-tukhami. Lakini yeye mwenyewe anasema walam usalli siwa fardhin walam asumi. Lakini ukisoma tarikhi yake alikuwa ni wali. Angalia mawali waota nini? Anjo huko tu sisi, angalia balaa tunazoziota, wanaofukuzwa na wanyama sisi, wanaoota wankufa sisi, wanaoota waendesha magari sisi. Akianuka asubuhi pengine atanshika kiatu, yeye ameota anshika akiamka asubuhi anshika mabalaa na mabalaa. Lakini angalia, ameota mashairi ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akayaandika mashairi kama yale na ikawa siri yake mwenyewe. Je, yametangaa vipi? Alikuja mbedui, na mbedui naye pia aliota. Katika riwaya semekana alimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuwamtuma amwambia nenda kwa Muhammad ibn Said, mwambie akupe ile shairi yake anaonisifu mimi. Yani huyo amuota Mtume, amemtuma kwa al-Imam al-Buswiri, na aliyekuwa al-Imam al-Buswiri hajaambia mtu kuwa yuandika shairi kama zile. Yule mbedui akaja asubuhi akamwambia shekhe, bana mimi naiomba ile kasida yako na msifu Mtume. Al-Imam Buswiri, kasida gani? Ambaye ile kasida bana ambapo kwamba msifu Mtume, Mtume anyambia nje mkwambie unipe unionyeshe kasida gani? Akamwambia ile inaanza, akaanza msomea, amin tadhakkuri jirani bidhi salami mazatta dam'an jara min muqlatin bidami am habbat ar-rihu min tilqa'i qadhimatin wa au madhama. Akamwambia tosha, hiyo kasida ipo. Akampa, na ndio ikawa sababu ya kuenea kasida kama ile, na ndio miongoni mwa kasida zilizopata kabuli kwa Waislamu. 90% ya Waislamu waijua Burdatul Madih. Lakini hizi Banat Suad, sasa mtu kama sijui hata gani hiyo, si Kashful Ghumma gani hiyo, Nahjul Burda, watu hawazipati. Lakini inayojulikaniwa zaidi gani? Wewe kutoka nje pale anza tu amin tadha, kutasikia hata mlevi akwambia bidhi salami, twaijua hiyo, sio? Kwa hivyo ni kasida iliyopata kabuli sana, kwa sababu ni kasida ambayo kwamba ndani yake asifiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nadhani kufikia hapa tutakoma katika kumweleza al-Imam al-Buswiri. Kilichobakia tutaribu kwa kukimbilia wakati beti moja peke yake. Naonelea turibu beti moja peke yake, ambayo ni amin tadhakuri jirani bidhi salami mazatta dam'an jara min muqlatin bidami. Kisha inshallah katika wiki ya Burda itakayofuata tutaendelea kwa wasaa wa wakati ambao kwamba tutakuwa nao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin alhamzatu harfu istifhamin. Alhamzatu harfu istifhamin. Min takuwa nini? Harfu jarrin. Tadhakkuri ni masdar, na masdar ni ismun. Hadire. Tadhakkuri ni masdar, na masdar pia huitwa nini? Ismun. Kwa hivyo utasema tadhakkuri ismun majrurun bimin, ismun majrurun bimin wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhir. Tumeyazungumza sana darasani, kila ikipatikaniwa jumla na nyuma yake au pengine kuna maneno ambayo kwamba Hayawezi eleweka, haiwezi eleweka hii jumla mpaka hayo maneno lazima urudishe. Kwa hivyo utasema wa jumlatul jari wal majruri mutaalliqun bimazajta, yani bifi'li mazajta, ambayo ni hiyo taa iko huko, yani amin tadhakuri jiranin ama amin tadhakuri jirani bidhi salami mazajta dam'an, yani kwa sababu ya kumkumbuka jirani aliyoko maeneo ya salam ndo watoa machozi. Kwa hivyo hii ya kwanza haiwezi eleweka mpaka kule kufanya nini? Kutoa machozi. Hadhira. Kwa hivyo tadhakuri utasema ismun majrurun bimin wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih wa jumlatul jarri wal majruri mutaalliqun bimazajta. Jiranin ama tadhakuri mudhafun kwanza, tadhakuri mudhafun, jiranin mudhafun ilayhi majrurun wa alama, tutakwenda haraka haraka, haya ni masala mwayafahamu. Kwa hivyo mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Bidhi alba'u harfu jarr, dhi ismu majrurun bilba'i, imtaribu wenyewe, wa alamatu jarrihi nam alya'u, niyabatan 'anil qasrati, limadha? Li'annahu min al-asma'i al-khamsa. Bidhi mudhafun, salamin mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih wa jumlatul jarri wal majruri, ani bidhi jumla yake itakuwa ni na'atun, sawa, ni na'atun lijiranin, na'atun lijiranin. Mazajta fi madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lisukun al'aridhi mana'a min dhuhuriha ishtighalu al-mahalli biharakatin munasaba wat-ta'u dhamirun muttasilun mabniyun ala al-fathi fi mahalli raf'in fa'ilun, dam'an maf'ulun bihi mansubun, mpaka mwisho tutaelekea haraka haraka. Mazadta dam'an jara fi madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin ala al-alif, ahsant, mana'a min dhuhuriha at-ta'adhuru wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Mazadta dam'an jara min harfu jarr muqlatin majrurun bimin wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih aw jumlatul jarri wal majrur muta'alliqun bijara, sawa, wa jumlatul jarri wal majruri muta'alliqun bijara, bidami harfu jarri, dami ismu majrur bilba'i wa alamatu jarrihi mpaka mwisho. Wa jumlatul jarri wal majruri muta'alliqun bimazajta. Nadhani i'rabu hii itakuwa imetosha, na walillahi alhamdu mumerekodi. Kwa yule ambaye kwamba itakuwa imempita atakwenda kurejelea katika video hii apate kujisaidia katika mutalaa. Wakati umeenda, kilichobakia ni adhan, na baada ya adhana ni iqama, na baada ya iqama itakuwa ni swala, na nadhani muna wiki mbili za kutalii. Kwa hiyo sidhani tukikutana tena hapa kutakuwa na sababu yoyote ya mtu kutokuelewa yale ambayo kwamba tumeyazungumza leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.